Mtazamaji, karibu katika kipindi cha Kodi kwa Maendeleo. Kipindi hiki kinaandaliwa na kuletwa kwako na Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA. Katika kipindi cha leo tunajikita kuangazia miaka 3 ya awamu ya tano chini ya uongozi wa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli. Mamlaka ya Mapato Tanzania inajivunia mafanikio mengi katika kipindi hiki cha miaka 3. Lakini kikubwa ni kuongezeka kwa makusanyo ya mapato kutoka wastani wa shilingi bilioni 850 kwa mwezi mwaka 2015 hadi kufikia wastani wa shilingi trilioni 1.3 kwa mwezi kwa sasa. Je, nini siri ya mafanikio haya? Kwanza kabisa ni utashi wa kisiasa kutoka kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, ambaye amekuwa mstari wa mbele kuwaeleza Watanzania kuwa kodi ni msingi wa maendeleo ya taifa, na hivyo basi kila Mtanzania anayestahili kulipa kodi na alipe.
Watanzania tujifunze kulipa kodi. Ukienda hotelini omba risiti, ukienda dukani omba risiti, chochote utakachokwenda kununua omba risiti.
Mbali na hayo, Mamlaka ya Mapato Tanzania imejikita katika kutoa elimu ya kodi kwa wadau mbalimbali kama vile wafanyabiashara, vikundi vya wajasiriamali, washauri wa masuala ya kodi pamoja na wadau wengine wote kwa njia ya semina, makongamano, warsha na kupitia vyombo vya habari. Kupitia elimu hii, jamii imeelewa umuhimu wa kulipa kodi pamoja na faida zake na hivyo kuongeza ari ya ulipaji kodi. Kamera ya TRA imezunguka mkoa kwa mkoa na kuzungumza na wananchi ambao nao hawakusita kueleza mambo mazuri yaliyotekelezwa na serikali ya awamu ya tano katika kipindi hiki cha miaka 3 tangu kushika madaraka. Hapa ni mkoani Njombe. Wananchi wa mkoa huu wanazungumzia serikali ya awamu ya tano ilivyoboresha huduma za jamii kupitia kodi za wananchi.
Serikali imetujali si wananchi wa kawaida. Kwa sasa tunaona maendeleo yapo, tumejengewa hospitali ya mkoa, tunajengewa barabara ya lami, watoto wanaenda shule, shule bila malipo. Inapendeza. Na tunaona kodi yetu sasa inakwenda kufanya kazi sawa sawa. Tofauti na hapo mwanzo, hii barabara ilikuwa inapangiwaga mipango toka wakati wa Nyerere kwamba barabara itajengwa, barabara itajengwa, mara umeme utawekwa. Sasa tumeona umeme, tumpata umeme, tumpata barabara, tumpata hospitali ya mkoa. Kwa hiyo tunaelekea sasa kule tuko kunataka, sasa ndo tunaenda.
Siku za nyuma tulikuwa tuoni kodi inafanya kazi gani, lakini toka Magufuli anaingia madarakani tunaangalia hospitali zinajengwa, barabara zinatengenezwa. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu, Magufuli ipo kazini na kodi zetu zinafanya kazi vizuri, tunamshukuru Mungu. Mimi nasikia raha sana kupata hospitali, najua Magufuli ipo kazini. Maana najua wakati ya Magufuli yupo kazini hayo yote yalikuwa hayapo. Kwa hiyo tumepata changamoto kubwa sana. Tunamshukuru Mungu, najua matibabu hatutahangaika mbeleni hapo.
Jina langu naitwa Emma Mpogolo, mkazi wa Mgodechi, tokea Njombe. Kwa kweli kodi zetu saizi naona zinaenda, tunatendewa haki kwa upande wa kodi, na upande wa maendeleo tunaona maendeleo yanaenda vizuri. Kwa upande wa hospitali kama ni ya mkoa, faida zake tutapata watu sio huko vijijini. Tukitoka hapo tukitibiwa mpaka tutapewa rufaa ya kwenda kwenye hospitali za rufaa. Hiyo ni faida ya kwetu sisi wenyewe. Na kwa upande wa umeme tunashukuru umeme tumepata, japokuwa mitaa mingi bado haijapata umeme. Wamesema umeme watakuja kuleta awamu inayofuata. Mimi nawashauri wananchi pamoja na Watanzania wote kwa ujumla, tujitahidi kulipa kodi ili tupate maendeleo katika nchi yetu.
Naitwa Esther Mtega, mkazi wa Madope. Nimefurahia kwa mradi huu wa barabara, tunapata manufaa mengi sana, tunapata maisha mazuri kupitia hii barabara. Mimi mwenyewe ni mpishi wa chakula, nawaletea hiki chakula, nimepata manufaa mengi na naendelea kupika chakula. Najua mpaka itakavyoisha barabara nitakuwa nimeshanufaika. Nafurahi sana kwa mradi huu. Tunatakiwa wananchi wa Madope, wilaya Ludewa, tulipe kodi ili tupate Kunufaika na mradi huu wa barabara iweze kwenda vizuri na ishe vizuri.
Tunafurahi kama vijana tunapata ajira kutokana na utengenezaji wa barabara. Kwa hiyo nashauri wananchi wenzetu tujitahidi kuzidi kulipa kodi ili tupewe huduma mbalimbali, hospitali, masoko, na vijana tuzidi kupata ajira kama hivi tulivyopata.
Na tumejenga madaraja mengi tu. Ukienda Mwanza madaraja, ukienda wapi mpaka Morogoro madaraja, ukienda kusini kule madaraja, ukienda Dar es Salaam yapo barabara za juu. Ni kwa sababu tumebana kile tunachokipata. Ndio maana tunaweza tukatengeneza barabara kwa kutumia fedha za ndani. Ni kwa sababu tumebana ufisadi.
Niko hapa katika kijiji cha Kipingu, nazungumza na wakazi wanaoishi eneo hili, na hapa watatueleza nini matarajio yao baada ya daraja hili kukamilika.
Katika daraja hili, matarajio yangu kama litakuwa limeisha, nitakuwa na furaha sana ya kumshukuru Mheshimiwa Rais Magufuli kwa kutoa changamoto ya kututoa katika matatizo, katika shida, katika tabu za kuhusu kivuko hiki. Mimi kama mwana Kipingu natoa shukrani kwa serikali ili kila mtu aliyokuwa na uwezo kufikia miaka 18 na kuendelea, mwenye uwezo wa kulipa kodi aweze kulipa kodi ili tuweze kunufaisha daraja letu na liweze kuwa lidumu zaidi, ila hata nchi zingine za jirani ziweze kunufaika na ziweze kuona ufahari wa daraja letu. Nitashukuru pia kama patakuwa na mahusiano ya karibu ya kubadilishana nafaka mbalimbali za kilimo.
Ndugu zangu wa Tanzania, tumeweza kuongeza bajeti ya madawa kutoka bilioni 31 mpaka bilioni 270. Ni kwa sababu mirija ya mafisadi tumeiziba.
Hapa tunashuhudia ujenzi wa kituo cha afya. Kituo hiki cha afya sio kipya, ni kituo ambacho kilikuwepo siku nyingi, lakini sasa yamejengwa majengo mapya ili kuongezea ukubwa wa kituo hiki cha afya kiweze kutoa huduma kwa wanakijiji wengi wa kata hii ya Manda. Nyuma yangu kuna jengo la mama na mtoto, na hii hapa unayoiona hapa ni maabara, lakini vile vile kuna nyumba ya mtumishi ambayo iko pale, na vyote hivi ni katika kutekeleza huduma za jamii. Mamlaka ya Mapato Tanzania ni wakusanyaji wa kodi, lakini mwananchi ndio anayelipa kodi, na kodi hii inafanya kazi hii ya kuleta maendeleo katika vijiji.
Mimi naitwa Suzana Kolimba, ni mhudumu wa kituo cha afya Manda. Kwa kweli tunashukuru serikali kwa jinsi iliweza kuboresha kutupatia majengo haya ambayo wagonjwa wetu kwa kweli hawatapata shida. Tulikuwa na shida, tulikuwa na gari la kituo hapa, lakini ikitokea dharura lazima tusafishe mgonjwa kutoka hapa kupeleka Ludewa. Kwa hiyo na barabara kwa hali ilivyo sio nzuri sana, ingaje barabara kidogo sasa hivi ni rafiki, lakini bado ni changamoto, ni umbali kwa mama mzazi. Unaona, kwa hiyo ni pana umbali kidogo. Kwa hiyo tunashukuru serikali kwa kuturahisishia kutuletea majengo hapa jirani. Kwa hiyo shughuli za upasuaji naona zikifanyika hapa itakuwa ni nzuri zaidi. Nikileta changamoto kwa hao wananchi, nitaelekeza faida za kulipa kodi ili waweze kuona mifano halisi. Namshukuru Rais wetu John Pombe Magufuli kwa kazi nzuri aliyofanya katika uongozi wake, na tunazidi kumwombea Mungu aendelee ili atuletee mambo mazuri zaidi.
Tunamshukuru ndugu Rais Mheshimiwa Magufuli kwa kutufanyia zoezi la kuweza kutuona, akatujengea nyumba za maabara na theater ili ziweze kutusaidia kufanyiwa operesheni. Kwa kweli tunatoa shukrani kubwa sana kwake, na tunaomba aendelee kuwa na mmono huo huku kwetu, kwa sababu asilimia kubwa kwa upande wa wilaya ya Ludewa hususan kata hii ya Manda, yani kwa maendeleo bado tuko nyuma, tumechelewa sana sana sana. Sasa kuchelewa huko kutokana na wao kuweka mikono yao katika Wilaya hii, basi najua hata uongozi wa wilaya utatia mikono katika maeneo ya kata, tarafa na sehemu nyingine husika. Kwa kweli kutokana na swala la kodi, kwa sababu maendeleo yanapatikana kwa kupitia kodi hizo, mimi nawasihi wananchi wenzangu tuendelee kuwa na moyo huo, tujitoe ili tuweze kupata faida kubwa zaidi kutokana na hizo kodi zetu tutakazokuwa tunalipia.
Naitwa Mwalimu Godfrey Fwila, mkuu wa shule ya sekondari Makambako. Nichukue fursa hii kwanza kuishukuru serikali ya awamu ya tano kwa kuona changamoto na kutafuta majawabu. Tunaamini hii imetokana na ukusanyaji mzuri wa kodi kwa wananchi, jambo ambalo linapelekea kutatua changamoto zinazoikabili jamii zikiwepo shule. Shule ya sekondari Makambako, kupitia kodi za wananchi tumefanikiwa kupata mabweni mawili mazuri ya kisasa kabisa yenye uwezo wa kuwakalisha ama kuwalaza wanafunzi 160, kila bweni likilaza wanafunzi 80. Lakini si hivyo tu, kupitia kodi za wananchi serikali ya awamu ya tano imeweza kuondoa ada, jambo ambalo lilitupa kazi kubwa sana wakuu wa shule kufukuzana na wanafunzi. Wanafunzi wengine walishindwa kuja shuleni kwa kukosa ada, lakini sasa serikali imeondoa hiyo kero, serikali yenyewe inalipa na tunapata fedha kwa wakati sana. Jingine ni kuwa wakati mpango huu unaanza wa elimu bila malipo, serikali ilivyoanza kuleta fedha za fidia ada na fidia ruzuku, shule hii tulibahatika kuletewa fedha zaidi ya wanafunzi tulionao, na sisi hatukupaparika kuzitumia, tulitumia zilizo zetu. Manake tulitumia fedha kulingana na idadi ya wanafunzi tulionao, na zile zilizozidi tulitoa taarifa kwamba kuna fedha zimezidi. Tuliendelea kuzitunza kwa miongozo tuliyokuwa tumepewa na mkurugenzi, na hatimaye zikawa zimekusanyika zimefika shilingi milioni 28 na elfu 25. Sasa baadaye uongozi wa halmashauri uliweza kuwasiliana na mamlaka husika, na kwa kweli tunaishukuru sana serikali ya awamu ya tano kupitia wizara inayosimamia sekta hii, Wizara ya TAMISEMI, imetoa kibali cha kuzitumia fedha hizo shilingi milioni 28 kuendelea kutatua changamoto za shule yakiwepo upungufu wa madarasa.
Wananchi wa mkoa wa Ruvuma nao wanazungumzia faida mbalimbali wanazopata kutokana na kulipa kodi na kuipongeza serikali ya awamu ya tano chini ya Rais Dr. John Pombe Magufuli kwa mambo mazuri yaliyotekeleza hasa katika miradi ya maendeleo.
Mimi naitwa Ziada Mohamed Ngaunje, mimi ndo mwananchi wa Mtyangimbole. Kwa mfano kama sisi hapa wananchi wa hapa sasa tunashukuru sana kwa changamoto iliyoingia Mtyangimbole hii. Tukwa hatukutegemea kama itatokea mambo kama hayo. Kwa mpaka saa hizi wananchi kama hapa tunashukuru sana. Tumepata pale zahanati vizuri tu, watoto watatibiwa bure, wazee wasiojiweza watatibiwa bure. Kwa hiyo tunatoa shukrani sana waliofanya kazi ile pale. Na sisi tunataka sisi wazee watibiwe bure na watoto wasiojiweza wadogo wadogo watibiwe bure.
Tunatoa elimu bure bilioni 23.85 kila mwezi tunazitenga. Ni kwa sababu tumebana mrija wa wizi.
Tunajitahidi kulipa kodi na tunashukuru sana. Kwa mfano watu wa TRA wanatutembelea na tumeambiwa tutumie mashine za EFD. Mashine sasa hivi karibia sehemu kubwa wengi wameshazipata na tumenunua, na tunakaa na viongozi wetu wanakuja kutoa elimu, wametoa elimu, watu wengi tayari tumeshapata mashine hata kama ni kidogo kidogo. Ila tunachokiomba serikali yetu ni kwamba tunaomba tutengenezewe barabara. Zikifunguliwa barabara hizi, kwa mfano kutoka hapa Ruvuma kuelekea Msumbiji. Masuala ya kulipa kodi, ninaomba wafanyabiashara, ile ni faida kwa taifa na kwa sisi wenyewe pia. Kwa mfano tulivyoletewa hizi mashine, mashine ni kitu kizuri sana kwa kumbukumbu za kutunza rekodi za biashara zetu.
Kwa kweli tunaishukuru serikali kwamba wametuhamasisha.
Naitwa Shafi Ismaili Mtipa, mkazi wa Seed Farm. Wananchi, swala la kulipa kodi ni kwa mimi binafsi yangu naona swala ni mzuri kwa sababu kodi inatuimarisha kujenga madarasa, kujenga mahospitali, hata si wenyewe mabarabara natumia kulipa kodi. Yaani si wenzangu tulipe kodi kwa wingi ili nchi yetu ipate mafanikio.
Wananchi wa mkoa wa Dodoma ambako ndio makao makuu ya nchi nao wakapongeza juhudi za serikali katika kutekeleza miradi mbalimbali ya maendeleo ikiwemo barabara, afya pamoja na huduma za elimu.
Mimi naitwa Meda Saki, mkazi wa Chambalo, wilaya ya Chemba. Nashukuru kwa sasa kwa hii kazi yetu tunayofanya bodaboda, barabara imetengenezwa imekaa vizuri hata kwa magari. Labda nitolee mfano, hata usafiri wa kutoka Chemba kipindi tunaenda Dodoma kutumia gari ilikuwa ni shilingi 8,000 nauli, kufuatana na barabara ilikuwa mbovu. Lakini sasa hivi tunamshukuru Mungu, nauli imeshakuwa shilingi 5,000. Kwa hiyo ni rahisi sana na huduma inapatikana kwa haraka mno, na gari zimeshakuwa nyingi kufuatana na barabara imekuwa ni nzuri. Hata kwa sisi bodaboda kazi yetu tunayofanya. Kondoa tulikuwa tunaenda, yani tulikuwa tunapata shida sana. Lakini sasa hivi Kondoa unaenda yani mwendo wako unaotaka wewe na ni mzuri na barabara ni nzuri. Unajua kuna mtu alikuwa hajitambui kwamba hii kodi inatoa inamsaidia nini. Kwa hiyo faida yetu hii kodi ni mfano barabara kama hizi zinatengenezwa, huduma za hospitali, dawa zinaletwa yani hadi vijijini. Unaona? Ukirudi labda swala ya elimu, shule zinajengwa, madawati yanapatikana kwa wingi, tofauti na hapo nyuma. Wanafunzi wengine utakuta wamekaa chini, unaona, wanasoma, lakini sasa hivi wote watoto unaona wanakaa kwa kujiachia. Kodi yako ni maendeleo tosha, unaona. Ndio unatakiwa utoe hiyo kodi kwa sababu inazunguka katika mzunguko mwingi sana. Tunashukuru serikali kufanya mchakato kama huo kutengeneza barabara.
Nilikuwa najiuliza kodi hizi zinazokatwa zinaenda wapi? Kumbe ni kodi hizi ni kazi ambazo zinapatikana, hizi ni shule, kuhusu elimu, hospitali, mabarabara, ndio kodi zetu tunazozifanya. Kwa hiyo napenda kuipongeza sana serikali kwa kazi hiyo. Ila ninachokiomba zaidi na zaidi, serikali iendelee kufanya hivi vitu, ifuatilie kwa makini kila kazi, kila sekta, kila kiongozi atakayepewa sekta basi ajitahidi kuifuatilia sekta hiyo. Tulikuwa tunatembea tunateseka, unakuta saa zingine unaweza kutembea mguu, lakini sasa hivi tumerahisishiwa, barabara unapita kiurahisi, hakuna kukwama kwama. Kwa hiyo kodi, naomba wananchi ili tuendelee kutoa kodi ili tuendelee kuikuza nchi yetu.
Naitwa Jason Sanga, mimi ni mkazi wa Mtera. Naipongeza serikali kwa ukusanyaji wa mapato. Wanakusanya mapato vizuri, wamesaidia wananchi kupata barabara nzuri, hospitali zenye huduma nzuri. Tunawaomba wakusanyaji wa mapato wakusanye vizuri, kusiwe na chenga chenga zozote zinazowafanya wafanyabiashara wadogo washindwe kufanya biashara zao. Wakusanye kwa ustandard ambao unamfanya mfanyabiashara mdogo aweze kujiendeleza kimtaji wake. Na washauri vile vile wafanyabiashara wadogo wanapoenda huko wanakununua vitu vidogo vidogo kama hivi, waweze kudai risiti ili kukuza uchumi wa nchi yetu. Nampongeza sana rais wetu, Mungu ambariki.
Kamera ya TRA ilisafiri hadi katika mkoa wa Mtwara na baadaye Simiyu. Huko nako wananchi hawakusita kueleza ya moyoni mwao kutokana na mambo mazuri ambayo serikali ya awamu ya 5 imetekeleza kupitia kodi za wananchi.
Kijiji chetu hakikuwa na maji. Baada ya kuja mradi huu, sisi wakatuunganisha kwenye mradi huu. Kwa hiyo sasa hivi tunatumia maji ya mradi huu hapa. Kwa hiyo tunashukuru kwa serikali kwa kutuletea haya maji. Na washauri wananchi wenzangu, huu mradi tuulinde na kuutunza ili uwe endelevu, ili utusaidie kwenye maisha yetu.
Kwa jina naitwa Suleiman Juma. Ni mkazi wa kijiji cha Majengo, kata Ziwani. Nashukuru serikali kwa umuhimu wa kulipa kodi. Kwa maendeleo miundombinu, inatuongezea maji, barabara na huduma za afya kidogo sasa hivi kidogo zinaboreka boreka kidogo. Ukifika so usumbufu ule kwamba kanunue dukani, ukifika zahanati kidogo unapata tiba. Zamani ilikuwa tunachukulia bwawani ambaye alikuwa maji salama, tofauti na sasa hivi. Sasa hivi tunapata maji salama. Zamani ilikuwa bwawani maji ya kuokota kwa sababu hatukuwa na uhakika nayo. Na ila sasa hivi tunapata maji kwa uhakika. Labda changamoto ziko kuwepo kwa kuongeza mabomba tu. Kuna mabomba ni kidogo, hayatoshelezi tofauti na kijiji cha Majengo.
Ni kijiji kikubwa.
Jina langu naitwa Fatuma Mohamed Salmu Mkopi, mkaji wa Ziwani Majengo. Tunashukuru serikali kwa msaada wa maji. Zamani tulikuwa tunapata shida, tunaenda huko miporomokoni usiku, tunaenda kupata maji, lakini tunashukuru maji sasa hivi hatuna matatizo, tunachota. Tunashukuru sana serikali kwa msaada wao.
Hapa tupo kwenye site ya ujenzi wa gati namba 2 katika bandari yetu ya Mtwara. Gati hili linajengwa na mkandarasi kati ya wakandarasi wawili, mmoja anaitwa China Railway Major Bridge Engineering Group CRCMBEG na mkandarasi mwingine anaitwa China Railway Civil Engineering Group. Mradi huu una thamani ya shilingi bilioni 137 na utajengwa kwa muda wa miezi 21. Mradi huu unasimamiwa na maconsultant wanaitwa Inlos Legna. Gati hili litakuwa ina jumla ya urefu wa mita 300 na pia itajengwa yadi yenye ukubwa wa kiasi cha square mita 79,000. Kukamilika kwa gati hili kutaiongezea uwezo bandari ya Mtwara karibu mara mbili zaidi, na itaongeza ufanisi wa bandari yetu kwa kiasi kikubwa. Kwa maana kwa sasa bandari yetu ya Mtwara inaweza ikahudumia shehena kati ya 400,000 kwa mwaka, lakini kukamilika kwa gati hili inaweza ikakwenda mara mbili na zaidi ya hapo.
Naitwa Elizabeth Nchama, ni mkazi wa Kalemela. Kwanza napenda kumshukuru Rais kwa kutuongoza vizuri, pia kutuletea maendeleo ya zahanati kuwa karibu na vijiji vyetu. Maji tunapata vizuri kijijini, yalikuwa hakuna. Pia tunashukuru barabara zimekuwa bora kuliko zamani, tunateseka safari ndefu kwa muda mrefu. Na pia napenda kuwashauri Watanzania wenzangu, maendeleo hayaji bila kulipa kodi. Naomba Watanzania wote tunaofanya biashara, tunaofanya kazi, tulipe kodi kwa wakati.
Nadhani wananchi wangu ningewaomba kitu kimoja tu kwamba tunapotakiwa kutoa kodi tulipe kodi kwa maslahi yetu na kwa nchi yetu kwa ujumla. Na hii nadhani ingekuwa vizuri zaidi kwamba TRA mkajipenyeza zaidi vijijini ili kuwapa elimu zaidi, kwa sababu wapo wanaohitaji kutoa kodi lakini hawana elimu ya namna gani watoe kodi. Wafanyabiashara ambao wanaonekana ni wajanja kutoa risiti ama kutekeleza wajibu wa kulipa kodi, nadhani vyombo husika ambavyo vinahusiana na wafanyabiashara viweke tu utaratibu na gani watalipa kodi kwa usahihi ili tupate manufaa na nchi yetu.
Tumeona manufaa mengi. Zamani tulikuwa tupati dawa, wagonjwa wanakuja wanatibiwa, tunawaambia wakanunue kwenye maduka, lakini sasa hivi ukifika hospitalini unaandikiwa dawa. Maana gharama sasa hivi kwanza hela zinakuja vituoni kwetu moja kwa moja. Kwa hiyo sisi tuna uwezo wa kununua dawa, tunajua kwamba ni kiasi gani cha dawa kinaweza kutosha wananchi wetu, tunanunua. Kwa hiyo kila mgonjwa anayekuja hakosi dawa kituoni. Kwanza tulikuwa hatuna hata nani shimo la kuchomea taka, tumetengenezewa vyoo, kuna jengo la wazazi jipya hapa tumetengenezewa, baki tulikuwa tuna kachumba kamoja tu. Sasa hivi tumeongezewa odi la wazazi. Kwa hiyo kama tumejengewa na jengo jipya hili, watu wataendelea kujifungua, maana wateja wa kliniki ni wengi zaidi kuliko watu wanaojifungua. Kwa hiyo tumejengewa hili jengo. Kwa hiyo wote wateja waliokuwa wanaenda kujifungulia mbali au wanajifungulia nyumbani, wote watakuja kujifungulia hapa. Kwa kweli tunaishukuru serikali kwa maana hii yote ni faida ya ulipaji kodi.
Mtazamaji, pasina shaka sasa Watanzania wanaona faida za kulipa kodi. TRA inaungana na Watanzania kuipongeza serikali ya awamu ya 5 inayoongozwa na Rais Mheshimiwa Dkt. John Pombe Magufuli, sio tu kwa kutimiza miaka 3 madarakani, bali kwa kuonyesha matumizi ya kodi za wananchi kwa vitendo. TRA inaendelea kusisitiza, ukiuza toa risiti, ukinunua dai risiti, kwa kuwa kuto kuchukua risiti ni kosa kisheria. Kwa leo kipindi chetu kinaishia hapa. Tukutane tena wiki ijayo muda kama wa leo katika runinga yako. TRA, pamoja tunajenga taifa letu.